Usiogope, ni mkombozi amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa saba. Luka sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa saba nitasoma. Anasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hiyo ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema usiogope, ni mkombozi amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, katika siku muhimu kwenye maisha ya wokovu za kukumbuka, siku muhimu mojawapo ni siku ya kuzaliwa Yesu. Mbali na kwamba tunakumbuka siku alipokufa msalabani na siku alipofufuka, lakini siku ya kuzaliwa ni siku ya matumaini mapya kwa watu wa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mamlaka, alimpa uweza kutawala juu ya kila kitu, Adamu wa kwanza. Na alipoanguka, Mungu akaweka mpango wa kumleta Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili, ili kupitia huyo ulimwengu mzima upate kukombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana tunasema sio siku ya kawaida katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni birthday ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo tunakumbuka birthday ya Yesu, hatujui ametimiza miaka mingapi, na ndio maana siku hii ina vita sana. Leo utasikia kuna watu wenye dini nyingi wanasema kwamba hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, lakini nampenda babangu anasema alizaliwa tarehe 1, tarehe 10, tunachojua ni kwamba alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amezaliwa Mwokozi Yesu Kristo, na kwa sababu amezaliwa tunajua tunao ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe, kwa nini nimesema usiogope?